يا طالبا للعلم يرجو نفعه، اسمع نصيحة ناصح معوان.
الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. والصلاة والسلام ورحمة الله وبركاته على رسول الله وعبده محمد وعلى إخوانه النبيين وعلى آلهم وصحبهم أولي الفضائل والمجد، وعلينا معهم وعلى جميع عباد الله الصالحين. رب زدنا علما وفقهنا في دينك يا رب، وعلمنا الذي ينفعنا بمنك وكرمك يا ذا الجلال والإكرام. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، فيقول الله سبحانه في محكم تنزيله العظيم: قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu Waislamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni furaha zetu Waislamu kukutana tena katika utaratibu huu wa kheri uliowekwa kukutana katika makao au vituo au mahali mbalimbali, kukutana na ndugu zetu Waislamu kwa sababu ya kuja kukumbushana na kutanabahishana. Ndugu zetu Waislamu, twawazungukia kila mnapotutaka, hatuji kuteta, si vita, sivyo vile wanavyokampeni watu na kutangaza hao waja, hao waja, hao ndio waja tutukana. Hatuji tukana mtu sisi. Sisi twaja kuambia na Mwenyezi Mungu, wewe wasema sisi twaja kutukana. Tukutukane tufanyaje? Twaja kukumbushana na kutanabahishana. Mambo yameingia matatizo kidogo, tauhid yavurugika vurugika kidogo, na ni kama asemavyo mwenyewe Mwenyezi Mungu mara nyingi, anna akthara nasi la ya'lamun, watu wengi umumi hawaelewi. Watumiwa hawa hawa umumi ambao hawaelewi kutia vurumai la kwamba kuja kwetu au kualikwa kwetu ni msiba, lakini tujafahamishana maneno ya Mwenyezi Mungu, tujafahamishana vitu vilivyokosewa. Amekosewa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mwanadamu kukosa hapajakuwa ni matatizo. Huweza mwanadamu kukosa kwa moja ya njia mbili, kwa kutojua au kwa kusudi. Wasiojua tumekuja tujue, tusikose. Ambao wakosa kwa kusudi juu ya kujua, tuwaombea Mwenyezi Mungu, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Tuwaombea Mwenyezi Mungu inshallah. Mwenyezi Mungu atatuongoza sisi na wao, Mwenyezi Mungu atatunusuru na Mwenyezi Mungu atatufahamisha katika dini hii, kwa sababu kheri ya binadamu, idha arada Allahu bi'abdihi khairan yufaqihuhu fi dini, Mwenyezi Mungu akimtakia mafanikio mtu humfahamisha vyema dini. Katika dini kutofahamika, tumetatizika sana, mambo ni mabaya zaidi ya tunavyofikiria. Sasa tujapo katika masala kama haya mbalimbali ambayo yameharibika, ambayo yameelewekwa vibaya, ambao wametumiwa kumi kuyaroromoa vibaya, kutokea maswali humu. Basi kwani wanavyuoni mbao hawa si wanavyuoni? Qul ya ahla alkitab, Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume awaambie wanavyuoni wa upande ule, qul ya ahla alkitab, sema Muhammad kuambia wenye kitabu. Tusikizana inshallah. Sema Muhammad kuambia wenye kitabu. Hii ni aya iko katika sura ya 3, Surati Ali Imran, kama sikosei, katika kina 60 na kitu. Qul ya ahla alkitabi. Na wale walikuwa ni wanavyuoni nao upande ule walikuwa nao wanacho kitabu, nao wanavyo nyaraka, na ni kama tulivyoeleza katika baadhi ya darasa zetu za mahali mwingine, msituteteshe sisi na mabwana hao. Sisi hatuna vita na Said Ali bin Muhammad al-Habshi. Sisi tutateta na alilolisema ikiwa si haki popote. Imam Malik atwambia, yoyote aliyeko katika chini ya kuba la ardhi, yoyote aliyeko chini ya mbingu, neno lake laweza kuchukuliwa na laweza kurudishwa, isipokuwa mwenye kaburi hili. Wakati Imam Malik akisema maneno hayo, alikuwa yuko Madina, apendelea kaburi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivi dini hii imekuja ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Twatakiwa sote kusikizana na kupatana kwa la Mwenyezi Mungu. La nje ya boma tutazungumza. Kwa hivi taala, twawaambia wenzetu njooni, kama Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alivyowaambia watu wa vitabu siku hizo. Sasa tuisikizeni hii aya yendavyo, ndo mtajua umuhimu wa sisi kukutana katika masala haya. Mwenyezi Mungu amwambia Mtume, qul, sema Muhammad, ya ahla alkitabi, enyi watu wa kitabu, taalau, njooni, ila kalimatin sawain bainana wa bainakum, katika neno ambalo litatuweka sawa sisi na nyinyi. Tuisikizeni Qur'ani, waratili alqur'ana tartila, tuisikizeni kwa makini, yale mambo kupita juu juu, na Qur'ani ni fupi katika kuzungumza, ni pana katika kufahamika. Tukielewa aya hii tutaelewa kwamba liko tatizo ambalo tutatakiwa sisi kukaa chini pamoja. Lakini hii mambo kutishana tishana, oh, moja pigwa, moja piga, moja piga, haisaidii. Hii haitaondoa mushkili. Tutapigana kwa nini? Taalau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum, njoni katika neno ambalo ndilo sawa, ndilo litakalotuweka sawa, ndilo litakalotuadilisha baina ya sisi na nyinyi.
Moja, alla na'budu illa Allah. Msimamo wetu wa kwanza ni kwamba tusimuabudu isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Walillahi dinul khalis. Mungu hataki dini ya yeye na mwingine, amekataa. Asema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, neno bora lililorithiwa katika ardhi, neno bora alilolisema yeye mtume na walilolisema mitume kabla yake ni kwamba ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kusema tu la ilaha illa Allah haitoshi, shuti iwe na wahdahu la sharika. Hapa ndipo penye matata matata kidogo, na kama tulivyoeleza katika darasa zetu, la tad'u ma'a Allahi, Mungu asema la tad'u ma'a Allahi nani? Ilaha. Ukimuomba Mungu na chengine, wewe kiite utakavyo, Mungu akiita Mungu kile. La tad'u ma'a Allahi, tumsikia Mwenyezi Mungu atupelekako, wewe kiite Alhabib, kiite Barzakh, kiite Qutbi, kiita utakavyo. In hiya illa asma'an sammaitumuha antum ma anzala Allahu biha min sultan. Ile kupanga panga majina ile ni khiari yenu, kwamba hii ni mashhad, hii ni dhariha, hii ni nini, hii huyu ni Alhabib, huyu ni alhivi, mwite mutakavyo. Lakini Mungu akwambia ikiwa utaniita mimi na chengine, yeye Mungu tayari amekiita kile ni ilah. Nafikiri tusikizana ndugu zangu, hii ni maa. Wala tad'u min duni llahi ilaha, na ukikiita kisichokuwa Mungu chochote kiitwe kitakavyoitwa, madamu si Mungu. Wala tad'u min duni llahi, usikilingane kisichokuwa Mwenyezi Mungu, kiwe chochote kitakavyokuwa, itakuwa tayari kile kimefanywa. Wewe kule kukilingania kisichokuwa Mungu. Sasa je, hivi vilinganiwavyo visivyokuwa Mungu hakuna? Hawalingani watu visivyokuwa Mwenyezi Mungu? Ataktuluna rajulan an yakula rabbi Allah, twatukana kwa sababu tunasema aabudiwe Mwenyezi Mungu peke yake. Lichukuliwe kaburi litengwe na makaburi mengine, wakati wengine wala jua na mvua lilo lijengewe kibanda, wakati wengine watiwa mavyambuzi lilo litiliwe mtanga maalumu, wakati wengine wakeukwa lilo litiliwe tabut au litiliwe. Kisha hebu tuseme kweli, tusiogope. Wanaokuja wanaolekezwa katika kaburi lile kweli waja muombea Mungu yule, ni kweli? Kwa nini ikiwa twajaomba Mungu tunkeuka ya wengine wenye shida zaidi? Si yule ni Alhabibu hashafika, kuna ambao hawajafika. Kwa nini hatuendi kuwaombea Mungu wale? Na ikiwa tufanye ibada hii, wacha kuwa suna, ifanye ni faradhi kuabudu makaburi, ifanye ni faradhi kuzuru makaburi.
Mbona ni nyua maalumu tu? Twalikariri hili, tunataka kila mtu afahamu. Mbona faradhi kwa makaburi maalumu tu? Babu zetu wameswali mpaka wewe fikiri sijui kama nitakuwa nasema lugha nzuri. Afadhali mtu mweupe akisujudu akatoa alama, ni athari inayotarajiwa kwa sababu yeye mweupe. Babu zetu weusi kama makaa wamesujudu mpaka wametoa alama za makaa katika nyuso zao, mbona wazuriwi? Ubaguzi wa rangi huu umetoka wapi? Tunrithishwa na nani? Kwa nini makaburi maalum? Kweli katika imani yetu twaamini kwamba sisi twataka kuwaombea Mungu wale? Mtu ambaye aweza kuambiwa ya Rabbana bil Mustafa natawassalu, kwa huyu mtume huyu Mustafa twataka tawassali tu, lakini wa bikutubina Alhabishi Ali akmalu, waombe wa Mungu akmalu, mtu aliyekamilika. Mtume ametajwa mtume huku ni Mustafa tu, lakini tulipokuja ushairi ulipokuja kipande cha pili ni wabikutubina. Sijui Sheikh Muhammad Sharif kama atapata wakati kutueleza huyu qutb ni cheo gani. In hiya illa asma'an samaitumuha antum wa abaukum. Tutakwenda sisi kwenda kumwombea Mungu. Juzi katika darasa yetu ya Sakina tumewaeleza nguvu za Alil Habshi. Hatuteti na Alil Habshi ikiwa ni alim, allama, alqutbi, alfahama, kama nilivyoeleza. Madaktari ni wengi, lakini wategemea ni daktari wa maradhi gani mtakaye. Al-Habshi ni mwanachuoni wa fani gani? Kitabu alichokiandika mwenyewe kiko, tutawathibitishia hadithi ambazo ikiwa Imamu Shafi asema, ikiwa mumekuja elimu za panuka, mumekuja kuta mimi nimesema neno na mtume amesema neno, neno la mtume limekuwa limekhtalifiana na maneno yangu katika dini hii. Asemaje wasia wa Imamu Shafi? Tupeni neno langu, lipigeni na ukuta, mushikane na neno la mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa Lilhabshi atatoka leo, tumwambie mwenye Qutbi hapa kidogo ni kweli ni hawala asrar, lakini kidogo hapa unteleza, hakubaliani na sisi. Taalau ila kalimatin sawain bainana wa bainakum alla na'buda illa Allah. Hakuisha hapo Mwenyezi Mungu, sikumwabudu tu Mungu kwamba ndilo litakalotupatanisha, la wala nushirika bihi shay'a, tusimshirikishe Mwenyezi Mungu na kitu chochote. Sasa majina ni hiari yako. Hakumaliza hapo Mwenyezi Mungu, silo litakalotupatanisha tu, wala yattakhidha ba'dhuna ba'dhan arbaban, wasitoke katika sisi tuliosikizana kumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake na kwamba hatutamshirikisha, kukatoka kundi likawafanya tukafanyana baadhi yetu kuwafanya baadhi nyingine. Mungu awaita arbaba, miungu. Si lugha yetu, lugha ya Mungu. Kiabudiwacho kisichokuwa yeye Mungu akiita Mungu. Basi kama mipango ya jamaa Makureshi bali wapanga, nafikiri na sasa hivi mabaniani wanalo. Mungu huyu ateka, huyu mbaa furaha. Mungu huyu akasirika, huyu mbaa jua. Mungu tunavyo sisi vijumba twavijua. Wataka elimu wewe mtoto, ingia hapa uone. Hapa ndipo penye elimu, hapa usicheze hapa. Haya cha mno. Kwa nini hapa pana elimu? Hapa kuna bwana Alioteshwa, ankufa mwaka juzi, lakini alioteshwa ankunwa mati ya Mtume. Mati ya Mtume yaliyooteshwa mtu mwaka juzi yankuwa elimu. Kwa hivyo nyinyi sasa ngiani hapa. Bado hajaabudiwa asiyekuwa Mungu, haimekwenda ombwa elimu isipokuwepo. Yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Mwenyezi Mungu alipotaka kumsomesha kaburi la Ibrahimu hakuweko. Nabii Ibrahimu hakuwa mwanachuoni, hakuwa mtume wa Mwenyezi Mungu. Nabii Nuhu hakuweko, Nabii Idrisi hakuweko, Nabii Shuaibu hakuweko, Nabii Musa hakuweko, Haruni hakuweko, Daudi hakuweko, Suleimani hakuweko. Mbona kwamba nenda kama mate ya wenzio haya hujasomesha? Kwa nini sisi mtupeleka kwenye mate? Ukija jirani waambiwa huyu Alhabib alikuwa na pesa. Ikiwa una dhiki dhiki maisha hayendi, ngia hapa ueleze maneno yako. Yako mambo haya hakuna. Tunaye. Juzi nilimsikia ustadh akisema yuko tayari kuchukua watu watano twende tukayaona. Niko tayari twende 50. Kawaoneshe huyu bana, sababu ya kadha kadha, shuriba min riqi nabii sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo wewe kama taka elimu ngia hapa. Kisha kuna ukumbi mwingine sasa, kibanda chengine, waambiwa hicho ndicho kibanda cha takwa. Kama wataka takwa wewe sasa ngia hapa. Je, uko mpango wa kuabudiwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu au hakuna? Kwa hivyo ndugu zangu, tauhidi imechafuka. Mwakasirika kuja kuambia watu tauhidi imechafuka, na haya ni mambo yako barabarani, si siri. Kwa hivi Mwenyezi Mungu asema wala nushrika bihi shay'an wala yattakhidha ba'dhuna ba'dhan arbaban min duni llahi, wala wastoke wenzetu wakawafanya wenzetu kuwa miungu asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa in tawalla, wakikataa, faqulu shahadu bi anna, ndilo kosa letu. Hapa ndipo penye tabu yetu. Tumesema tuelezane, tumesema ama ya watu hawajui, tumesema umumi hawajui. Vitabu cha hadithi sahihi kimeandikwa na cha hadithi dhaifu kimeandikwa. Tuje katika uwanja tujadili mambo haya, lakini kwa sababu jamaa wajua hatari ya watu wakielezwa cha Mungu, watu wajua hatari ya watu watakapoelezwa kilicho sahihi, imekuwa lazima wafanyiwe kampeni. Wale ni wahuni wabaya, juzi wankuja tutukana na leo wampanga kututukana na kesho watatutukana. Jamaa, taalau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum, hakuna mambo mengine. Tusikizana ndugu zangu. Sasa katika darasa yetu hii ya leo, mimi nilikuwa nimepanga kama tulivyosema kuzungumza katika masala yaliyokosewa kosewa katika baadhi ya vitabu vya maulidi kwa chambo cha kuja kumsifu Mtume. Hapa ndipo ambapo tutatelezeshwa sana. Wabaya hawampendi Mtume wale. Makosa yetu tumekataa kuhudhuria vikao vya kutukanwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Baadhi yake si sifa. Wala yattakhidha ba'dhuna ba'dhan arbaban, tumekuja kumsifu Mtume, waambiwa wala tansa kamala dini saada, naye ni mtume huyo. Jamaa, diwani hizo tafute Ustadh Abubakar, takaziweko, pengine watu waona kwamba tuwazua sisi. Wa dhikru laidarusi, mtume huyu naye.
Ilahi bilmushaffa tub alaina. Kitambo hamjahudhuria, naona mna mushkili, kitambo hamjahudhuria. Ilahi bilmushaffa, aambiwa Mungu, ilahi bilmushaffa tub alaina, ewe Mungu, kwa sababu si kwa sababu ya nguvu zako na uungu wako, kwa sababu ya mushaffa huyu mtume wako. Esha kusisitiza mtume, musinipandishe, mwanitongea huko. Ni kumtongea mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nabii Allah Musa Mwenyezi Mungu atakwenda kumsimamisha, Nabii Allah Isa Mwenyezi Mungu atakwenda kumsimamisha mbele ya umma. Isa mwana wa Mariamu, a anta qulta linnasi ittakhidhuni wa ummiya ilahaini min dunillah? Isa, mimi nakupeleka duniani, ulikwenda wewe kuambia watu wa kufanya wewe na mamako kuwa mitume? Kuwa wa kufanya wewe na mamako kuwa miungu. Nabii Isa atawatema wote hao, wote atakwisha hao. Tofahamiana? Na sisi tunataka kumpa janga hili mtume wetu. Ilahi bilmushaffa tub alaina, lakini wa bilhabshi ali undhuru ilaina. Ikiwa wataka kuangalia ekonomi mbaya, watoto, mambo, maradhi, malaria, basi ikiwa wewe huyu huyu Mungu aliyekwambia wa idha saalaka ibadi anni fa inni karibu, pamwatalieko karibu, enda mwangalia wa bilqutbi undhuru ilaina, yuwapi? Yuko hapa. Nikufahamiana, tufahamiane. Haya ndiyo maneno ilahi bakatae walioko maulidini wamo, mimi naona masogora mai wenyewe vyuma wako hapa, waseme kwamba hii hakuna. Bihim nad'u ila maula ta'ala bighufrani ya umul hadirina. Tap impenyesho hiyo. Tumekwenda paondoa pahali pa dua, Rabbi faj'alna min al-akhyar, amba no, wacha hii. Wa ali al-habshi hawala asrar. Asrar gani? Mlango mmoja ni ule tuliofasiri juzi. Inshallah tukiafikiwa viwanda vikiwa virefu na yale tutayaeleza inshallah. Sasa kuna habari, jamaa wenyewe wasema kwamba hawa sisi hatuwafanye miungu, sisi hawa ni watu ambao twataka watushike mikono. Wa idha sa'alaka fad'uni astajib lakum wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun. Mungu akwambia mimi niko karibu, application yako lete direct, ofisi iko wazi. Wamwambia huna nguvu wewe za kuwa karibu yangu, ngoja mkatafute mufananaye nguvu. Au sivyo? Ina maana gani? Kwa nini wamuata aliye karibu wewe? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akiifasiri hii, awaona masahaba wamuomba Mwenyezi Mungu kwa masauti na makelele, anambia muna nini? Taratibuni jamaa, nyinyi hamumuombi kiziwi, nyinyi hamumuombi asiyekuwepo. Mwenyezi Mungu yuko karibu na nyinyi zaidi ya shingo za wanyama wenu. Ukimpanda mnyama shingo huwa wapi? Nyuma. Seun iko hapa. Hadithi nyingine inasema Mwenyezi Mungu yuko karibu zaidi ya mshipa wenu wa roho. Lakini la, kwa sababu halijakuwa ni shauri la kila mmoja wetu kwamba wala yattakhidha ba'dhuna ba'dhan arbaban min dunillah. Kwa hivi mpango ni kwamba sisi hatuwaabudu hawa, sisi twataka haya hivi tulivyo, dhiki tulizo nazo, udhaifu wa ibada zetu, twataka wende watushike mikono, wende wakatuombee. Kuna mmoja asema kwamba ana uradhi wake hapa duniani, nilikuwa nikiujua kwa moyo mimi, siku hizi ninausahau sahau. Asema wewe ukishasoma tu uradhi wangu katika umri wako mara moja, basi mambo yakenda yakichefuka kule, wewe niuliza tu, uliza, muulize fulani wapi, utanipata mimi, niko tayari. Hii ndiyo yaitwa shafaa. Katika kisa kiliyoko, mambo yatakavyokuwa magumu, haya ni kuyafanya mambo ya Mungu akiyafanya makubwa, nyinyi mukayazimua mkayafanya madogo. Nabii Adamu ataambiwa simama ukaombee watu, mambo yamekuwa mabaya sana. Atowe udhuru, mimi si qualify kufanya hivyo, mimi nina kadha, mimi nina kadha, mimi nina kadha, namuona haya Mwenyezi Mungu. Katika habari zinazosema afuatwe mtume mtu mzima Nuh aseme mimi sifai kwa sababu na kadha na kadha na kadha. Mitume wa Mwenyezi Mungu watoa udhuru jambo la kuombea watu. Sasa nafikiri leo ningepita pita humu kueleza hii shafaa nini na yatumwaje, mwenyewe nani. Kisha tukishapata cha Mungu na cha mtume hapa, itakuwa rahisi kwetu kuweza kujua nani atuambia kweli, nani atupumbaza pumbaza. Haya mambo ya kupumbaza pumbazwa humu ndiyo yaliyotuletea matatizo mengi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipoanza kuletewa Uislamu, sitaki kuyavuta sana, lakini ulikwenda kwa taratibu maalum. Baada ya kupewa yeye ule utume, baadaye aliambiwa waandhir ashiratakal aqrabin. Sasa waambie kwanza, anza na jamaa zako. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akawakusanya Makureshi ambao ndiyo jamaa zake. Tusikizeni kwa makini ndugu zangu, sisi bahati mbaya, na nasema hivi kwa sababu jamaa wayatilie wayatotee mambo haya. Ahli sunna, tabu yetu sisi majukwaa ni mafupi, ni kidogo sana. Ukiangalia katika Rabiul Awwal sasa hivi hutuba za juu juu tu sijui kumehifadhiwa ngapi. Sisi hatuna. Sisi mambo yakishakuwa mazuri kwetu hatuna mikutano, hatuna majukwaa. Ndiyo makosa tufanyayo. Kwa hivyo kuanzia sasa yataka tukariri majukwaa ya kueleza watu sunna ya Mtume, na bidaa haziwezi kuondoka, maanake mwanadamu lazima ashughulishwe. Ukitaka iimarike sunna lazima waatbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, ndiyo dawa yake. Tusikizana. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akawakusanya jamaa zake Makureshi, fajtamau faamma wa khassa, akatoa hutuba yake iliyoenea kwa wengine, iliyokuwa mahsusi kwa kundi jingine. Kisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, ya bani Ka'b bin Lu'ay, hawa ni Makureshi, jamaa zake Mtume sallallahu alayhi wasallam, kabila yake. Anqidhu anfusakum minan nari, dini imekuja, kimbilieni kuziokoa nafsi zenu na moto wa Mwenyezi Mungu. Mjukuu wa karni ya 15 aweza kumwambia mtu wewe usijali, niandama mimi.
Huyo mtume mwenyewe mwenye ule utume awambia jamaa zake maneno haya. Sasa yasikizeni yale na haya, tutajua mate ni yapi na tambuu ni ipi. Ni tambuu inza mate, mate nza tambuu, tutahukumu kama tusemavyo siku zote, mahakimu ni nyinyi wenyewe. Tutasikizana vizuri. Ya Bani Murra bin Ka'b, enyi Bani Murra bin Ka'b, jamaa zake si wadigo hao, jamaa zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume azungumza na family yake, anqidhu anfusakum minan nari, ziokoweni nafsi zenu na moto. Ya Bani Abdi Shams, jamaa zake Mtume hawa, anqidhu anfusakum minan nari. Ya Bani Abdi Manaf, enyi Bani Abdi Manaf, hawa ni maami zake. Sasa amewaleta tangu kabila mpaka mlango, sasa yuangia nyumbani. Ya Bani Abdi Manaf, enyi wana wa Abdi Manaf, huwa Muhammad bin Abdillahi bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdi Manaf. Hajafika Bajunini, hajafika huku, kwanza aanza nyumbani. Ya Bani Abdi Manaf anqidhu anfusakum minan nari, okoweni nafsi zenu na moto wa Mwenyezi Mungu. Sasa iwaja pengine, ya Bani Hashim, si tunao sasa hivi waitwa Bani Hashim. Basi Mtume meseji yao kama hawakumsikia twawambia, ya Bani Hashim, ya Bani Hashim, ya Bani Abdul Muttalib, huwa Muhammad bin yuko nyumbani sasa. Tusikizana. Ya Fatima binti Muhammad, siyo kasema aliwaambia kundi lile la juu tu. Sasa sisi huku kundi la ndio vizalia. Ya Fatima binti Muhammad, fa inni, Mtume yuwaambia watu wake, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam awaambia watu wake, fa inni, hakika yangu mimi, la amliku lakum min Allahi shay'a, siwezi kuwamilikia chochote kwa Mwenyezi Mungu. Nafsi nafsi, kila mmoja atume chake. Dini imekuja, watu wamuogope Mwenyezi Mungu. Mambo ya kwamba utangia katika kanzu ya Mtume itapasuka muwangapi? Ikiwa Fatma hangi, Fatma si Fatma wa kawaida. Asema Fatma huyu ni kipande cha mwili wangu, la ni dhiki limuudhilo. Iko zaidi. Wacha mjukuu wa karne ya 15 mimi namwambia Fatma binti Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, babake amwambia ya Fatima, salini ma shi'ti min mali fa inni la ughni anki min Allahi shay'a. Katika mali yangu Fatma, toa utakacho, wataka fanicha ndio nayo toa, wataka pete yangu toa, wataka, lakini kwa Mwenyezi Mungu Fatma, sina uwezo wa kukusaidia kwa lolote. Haya ndiyo maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi. Wacha maneno ya matata matata kwamba watu batangia bi Rasulillahi wal Badawi, usijali wewe kuwemo tu mwenye Badawi na Mtume rika moja hivi. Yawa warijali min Bani Alawi, wengine ni rijali tu katika Bani Alawi. Fatma binti Muhammad ambiwa hawezi kufanya hivyo, Mtume hawezi kumsaidia Fatma mpaka amche Mwenyezi Mungu.
Sallu ala nabii.
Ya nisaa an-nabii lastunna ka ahadin minan nisa'i in pake wa Mtume waambiwa nyinyi hamusawasawa kama wenzenu, kwa sababu nyinyi mwapata mafunzo ya Mwenyezi Mungu direct kutoka kwa sharuti lenu.
Ni kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu. Haya, mke wa mjomba na wa babu atangia kapu gani? Tutasikizana ndugu zangu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mwenyezi Mungu asema, man dha alladhi, man dha alladhi. Kwanza nani huyo? Kwanza nani huyo? Yashfa'u indahu illa biidhni, ambaye aweza kwenda kumuombea mtu mbele yake isipokuwa kwa ruhusa yake. Tutasikizana? Mwenyezi Mungu tumjua vizuri, ni Rabbi samawati wal ardhi, ni Bwana mwenye kumiliki, si ploti, amiliki mbingu, yuamiliki ardhi, wama bainahuma arrahman, na viliyoko baina ya mbingu na ardhi, ambaye yeye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La yamlikuna minhu khitaba. Huwezi tu kwenda ukajisemea semea tu, muombee fulani na fulani na fulani, kwa kupiga kizumari, lakini mbetu lete huko, huyu alikuwa hivi na mbetu, tia huko tia huko. Rabbi samawati wal ardi wama bainahuma arrahmani la yamlikuna minhu khitaba yawma yaqumu ar-ruhu wal malaikatu saffa la yatakallamuna illa man adhina lahu arrahmanu wa qala sawaba. Hawezi mtu yoyote kwenda kusema na Mwenyezi Mungu muombee amtaka yeye. La yatakallamuna, siku hiyo watu watakuwa hawawezi kusema mbele ya Mwenyezi Mungu, illa man adhina lahu arrahmanu, isipokuwa aliyepewa kibali na Mwenyezi Mungu. Tena si kwenda kusema nani hawala asrar, waqala sawaba, useme maneno sawa sawa. Tutasikizana ndugu yangu, hicho ndicho kiama ambacho tuambiwa kila wali wetu hawa, wewe mzuru tu fulani atatoa yeye mwenyewe akitia peponi, yeye mwenyewe atatoa akitia peponi. Mwenyezi Mungu atuambia katika surati al-Baqara, wattaqu yawman, chungeni sana, ogopeni siku ambayo la tajzi nafsun an nafsin shay'an, hakuna nafsi itakayoweza kuisaidia nafsi nyingine kwa jambo lolote. Qur'ani hii ikiwa Al-Habibu ansema Qur'ani hii, ikiwa Kutubi ansema atakushika mkono, Qur'ani hii, ikiwa Wali ansema mtakuwa pamoja, Qur'ani hii. Utasikizana ndugu zangu? Haya ndiyo yaambiwao, msiwasikize wale watutukana. Mimi nishasema cha babu yangu hapa, nasema cha Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wattaqu yawman, ogopeni siku, la tajzi nafsun an nafsin shay'an, kwamba hakuna nafsi itakayoweza kusaidia nafsi nyingine. Yauma yafiru almar'u min akhihi, ikiwa mtu aweza kumsaidia mwenziwe, kwa nini ndugu yangu anikimbie? Wa ummihi wa abihi, kwa nini babangu anikimbie na mimi naweza kumsaidia? Wa sahibatihi, hapa likupatalo wanangu, hapa likupatalo mzee wangu, hapa likupatalo ndugu yangu, yatakwisha haya siku ile. Ikiwa hakusimama ndugu na mwana, Alhabibu atakuja saa ngapi? Tufahamiana? Tumwogopeni Mwenyezi Mungu, tuacheni mambo, kwa sababu mimi namwambia mipango ya jamaa kutuvutavuta katika mambo yale si mambo ya si mambo ya dhihaka, ni mambo ya chama kutaka kuabudiwa, iwe wasema wawe hawasemi, lakini kile ni mpango wa watu kwenda kuabudu wale.
Nasikia katika baadhi ya miji kuna kitanda cha walii, mwenyewe ashakufa miaka mingi, kitanda tu. Ikiwa wewe utachukuliwa ukaangushwa pale ugaegae, basi ni minalfaizina wewe. Mtume mwenyewe amwambia binti yake, mimi siwezi kukusaidia kwa Mwenyezi Mungu, lakini karni hii ya 15 kuna kitanda kitasaidia na kiko katika sisi. Sidhani kama sote twakijua. Wapelekwa watu kitandani, kapeteke peteke pale. Basi kitanda hicho tangu mwenyewe kufa, hilo jasho lake la kwanza halikufutwa na mtu wa pili, halikufutwa na mtu wa tatu, halikufutwa na mtu wa nne, likaliko tu, watu wagaagao kitandani. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala habari zake ni hizi: wala yaqbalu minha adlun wala tanfa'uha shafa'atun wala hum yunsarun yawma idhin la tanfa'u shafa'atu illa man adhina lahu arrahmanu wa radhiya lahu qawla. Siku hiyo ya Kiyama Mwenyezi Mungu hatakubali watu kuombea watu, ila watu fulani watakao kule kuombea pia. Si kwamba atainuka tu mtu mwanangu, mjombangu. Hamkumsikia Nuhu akimtaja mwanawe hapa duniani? Ewe baba, mwanangu, Mungu, mwanangu, mwanangu, mwanangu. Aliambiwaje? Innahu laisa min ahli, katika chama, si kwamba alikuwa hakumzaa yule, katika chama ulioko huyu mwanayo hayumo katika chama hicho. Kwa hivyo kata maneno yake huyu. Tena na kukanya Nuhu, wala takfu ma laisa laka bihi, usikae ukawa kazi yako ni kuombea ombea ombea watu. Tusikizana ndugu zangu. Mwenyezi Mungu atuambia katika surati Zumar, amittakhadhu min duni llahi shufaa. Je, uko mpango wa watu kwamba wamewafanya watu fulani ndio watakao kwenda kuwaombea? Uko mpango huo? Hakuna. Ndugu zangu, msiniate peke yangu, tepu zitakwenda kwamba yule bwana alikuwa akijisemea peke yake. Ni iko hakuna kwamba watu wamepanga kwamba kuna watu watakwenda kuwaombea. Twajua habari hiyo? Hatujui. Wako sio? Mwenyezi Mungu aeleza hili, Mwenyezi Mungu atueleza, amittakhadhu min duni llahi shufaa. Je, wamefanya watu wasiokuwa Mwenyezi Mungu wa kwenda kuwaombea? Ikiwa sisi tunajua wako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelithubutisha. Qul awalau kanu la yamlikuna shay'an wala yaqilun, batakwenda tu kuombea japokuwa hana chochote cha kumiliki. Wewe wachukuliwa tu na mtu, ye hana, yeye akupaje wewe? Yeye hana. Katika alama kwamba yeye hana, wewe ndamuomba wewe usimama, yeye nyoka pale, bafikiri yeye ataka wewe usimame, yeye awe pale. Lao achomoza tu akamwambia sio okay, hizo haja zako mimi ninakubali, lakini hebu jinyoshe hapa, mimi nenda mara moja naja. Utabaki? Hutabaki, sio? Kwa hivi wewe hapa ulipo mbora kuliko yeye. Sasa wamdanganya nani? Kama yeye ana uwezo unaompa wewe, si ajabu baniani humchukua kisanamu akakiwashia taa, ile taa ile sanamu hawashi mpaka awashiwe, akamtilia peremende za mawe pale, sio kama lugha hiyo watoto sasa wafahamu, kuna peremende peremende akatilia pale. Tulifanya fanya kazi kwa mabaniani siku nyingine, akamtilia tilia, akamvivilia, akamfagilia, akampepea, kisha akarudi akamwambia, nipe. Wewe unampa peremende za mawe sasa hivi hajazila, wewe unamwambia yeye nipa. Sasa wamdanganya nani?
Kwa nini kuwapite kiasi hicho? Yeye anyoka pale, wewe unasema naomba elimu. Tukisema oho, msende kuwasikiza wale, hey, watukana watu hao ndio watu tuwatukanao sisi. Ni Mungu asemaye subhanahu wa ta'ala. Tusikizana ndugu zangu. Qul lillahi shafaatu jamia, bambie kama hawajui, twawambia watu kama hawajui. Qul lillahi shafaatu jamia, milki ya kuomba watu kwenda kuombea watu yako katika mikono ya Mwenyezi Mungu. Ni yeye Mwenyezi Mungu atakayemwambia Mtume, haya basi, fulani na fulani mseme, fulani na fulani waweza kwa fulani, mpaka upewe ruhusa na upangiwe wa kuwaombea. Tusikizana ndugu zangu. Inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal ard, hakika ya Mungu wenu. Mwenyezi Mungu kila wakati atukumbusha habari hii. Hakika ya Mungu wenu, ikiwa umelisahau hili, ma gharraka bi rabbikal karim alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak fi ayi suratin ma shaa rakabak. Basahau kuna watu huja wakakutia tia matata. Basi Mwenyezi Mungu atukumbushe, inna rabbakum Allahu alladhi, hakika ya Mola wenu ni Mwenyezi Mungu ambaye khalaqa samawati wal arda, ameumba mbingu na ardhi, fi sittati ayamin, katika siku sita. Thumma stawa ala al-arshi, kisha akastawi Mwenyezi Mungu katika arshi. Yudabbiru al-amra, hakulala. Usisikie kwa katika ardhi ya stawi ukafikiri ampata usingizi. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm, yuko pale Mwenyezi Mungu yudabbiru al-amra, apeleka mambo yake mwenyewe subhanahu wa ta'ala. Kama umelisahau hili, kumbuka haraka. Ma min shafi'in, hakuna muombezi yoyote atakayesimama illa min ba'di idhnihi, isipokuwa baada ya ruhusa ya Mwenyezi Mungu. Kwa kiasi hiki, wewe fikiri ruhusa hii atapewa kila mtu? La, ndugu zangu, watapewa tu hivi ombea, hakuna misingi, hakuna taratibu zitakazofuatwa. Kwa hivi